Tunazileta salamu zetu kwenu wapendwa, tunawasalimu sana, mzipokee salamu zetu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametuneemisha tena kuweza kuonekana mbele zake na mbele za watakatifu wake, ili tuweze kulizungumza neno lake mara moja bila kuponda muda. Tutakwenda kuliangalia neno la Mungu ambalo linatuonyesha kwa ajili ya kitu kinachoitwa wivu. Je, Mungu anao wivu au hasha? Wanadamu wana wivu, lakini zaidi ya yote Mungu naye ana wivu. Nao wivu wa Mungu ni wivu mtakatifu, maana Bwana hajawahi kukosea katika yale anayoyafanya. Ila wanadamu wanakosea. Kuna mtu anaweza kufanya wivu kwa ajili ya kuleta kipingamizi tu au juu ya kutesa na kuudhi. Kuna mtu anaweza kufanya wivu ulio halali ambao ni wivu mtakatifu. Ndiyo maana hatuwezi kukamata kwamba wivu ni dhambi au wivu ni mbaya. Wivu usiotokana na mapenzi ya Mungu, huo ni dhambi. Wivu ambao hauna msingi ambao unaoeleweka, huo ni ufisadi. Hata kama ni wivu, lakini huo ni ufisadi na ni dhambi. Kuna wivu ambao unaweza ukaufanya ukawa wivu mtakatifu, na kuna wivu ambao unaleta dhambi, ambao unapoufanya ule wivu unaonekana ni wa kitapeli au ni wivu wa kiujinga ambao unaweza kusababishia wewe kutenda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuangalie neno la Mungu ambalo linatuonyesha wivu wa Mungu, ili kwamba tusiishi hivyo hivyo eti wasije wakaniona mimi sina wivu. Wivu unaruhusiwa, lakini usimuone mtu kwa sababu amekuonyesha upendo na kumwekea wivu, usipomtunza na kuonekana kwamba umetumikia ule upendo, ule wivu utakuwa ni kama vile ni uchafu au upuuzi. Lakini wivu wenye msimamo ambao uko halali, huo unaweza kukusababishia matatizo unapoenenda kinyume na yule ambaye mmepatana naye, kama vile Bwana akipatana na wewe alafu ukielekea kuabudu vinginevyo, hapo utapata cha mtema kuni na utaona wivu wa Mungu namna unavyokuwa. Ndio maana tumheshimu Mungu na tuweze kuenenda bila ya kutaka vizingishio. Tuangalie, je, wivu unaruhusiwa na neno la Mungu? Tutazame neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wake wa, angalie Kutoka 20 mstari wake wa 5. Tuangalie nini ambayo inaweza kusababisha Mungu kuwa na wivu juu yetu, na mpaka ule wivu wa Mungu ukaleta ghadhabu kwa mwanadamu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5, inasema hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Mtu hawezi kumsikilia wivu ambaye hampendi. Yule unayemsikilia wivu ni kwamba unampenda, ule upendo wa dhati.
Na kuna upendo pandikizi ambao unaweza kusikia wivu tu kwa sababu ya kutaka kumnyanyasa na kumsonga afya yule ambaye unamtilia wivu, lakini ndani yako matendo yako yanaonyesha humpendi, ila kwa kutaka kumuudhi na kumsumbua na kumtesa unamwekea limite kwamba usifanye hiki, usifanye vile, eti atasikia wivu ukifanya yale ambayo hayataki. Huyo ni mteswaji tu au ni msumbufu. Maana shetani naye na wajumbe wake huigiza na wanafanya mambo yanataka kufanana kama ndivyo yalivyo, lakini ni uongo na uigizaji. Hujaona waigizaji wana vivre sene ya kulia, wanalia, utafikiri kweli analia na uchungu, lakini anaigiza tu, ila anadondosha majonzi naye kuonyesha kwamba ile nani iko nafanya ile uigizaji iko naigiza, mtu mwingine aone kwamba anaishi ile action ambayo iko anatenda kwa ile wakati, lakini ni muigizaji. Hivi ndivyo wengine nao wanafanya wivu wa uigizaji, ili kwamba aonekane kwamba yuko kwenye action, lakini ni muigizaji. Ila neno la Mungu limetufunza kwamba sasa Mungu haigizi. Wanadamu wanaigiza, lakini Mungu haigizi. Na aliye na upendo wa dhati haigizi. Utamuona na uchungu kweli wa kutoka moyoni, hata kama angeweza kupretend, lakini iko jambo ambalo utasikia kwamba linamuuma na kumuuzi kwa ndani, hata katika mazungumzo, hata katika matendo anapotenda na kutamka, utajua huyu ni mwigizaji, huyu ni mtesaji tu, lakini hayuko katika huu wivu utokao ndani ya upendo. Ila Mungu mtakatifu ambaye ana upendo wa dhati usiochanganikiwa. Sasa yeye anapotazama mwanadamu ambaye amejitolea kumtumikia au kumwamini, alafu akaja kujichanganya, akaenda kumpatikiza Mungu na mambo mengine, hapo utauona wivu wa Mungu hakika. Ndiyo maana neno lake linatuambia hapa ya kwamba sasa Mungu haishii kwako wewe ambaye umeinua wivu wa Mungu kupaa juu, ati kwamba ule wivu wa Mungu unamfanya Mungu kuleta pinisio au adhabu kwa wana wa uzao wako. Huu wivu unamsukuma Mungu kuleta adhabu, maana unapoona namna ule wivu unavyotesa moyo wa Mungu mpaka unampushi Mungu kufanya tendo fulani la kuleta adhabu. Hasira inaletwa na nini? Na wivu. Mtu unamuonea wivu kama ni mpendwa wako, umempenda, alafu akijikoroga akienda mambo mapotovu mabaya, mara moja wivu utakuja na nyuma yake hasira itainuka. Ndipo hapa tunaona neno la Mungu limetufundisha kwamba Mungu ni Mungu mtakatifu, lakini unapomghadhibisha wivu wake hupaa juu, na papo hapo tunaona kinachofuata ni hasira, maana mtu hawezi kuadhibu bila hasira kupaa. Alafu unaona hapa neno la Mungu limetuambia ya kwamba kwa mstari huu wa 5 imesema vizuri sana kwa uwazi kwamba usivisujudie vitu vingine kwa kumpatikiza Mungu, maana Mungu hapatikizwi na kitu chochote kile. Unapofanya hivyo, manake unaenda kuamsha hasira ya Mungu, unaenda kuamsha wivu wa Mungu mahali ulikuwa umetulia. Yule umpendaye ni lazima utamuonea wivu. Amen. Alafu naye Mungu aliwapenda wanadamu hata kamtoa, hata kasakrifie Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata kamtoa mwanawe wa pekee, ili kila anayemuamini asipotee tena kwenda kuabudu miungu mingine. Na ulishajisakrifia ulishajitoa kwamba umempenda, hautaki kupotea dhambini.
Alafu unapojichanganya na kwenda tena katika hali ambazo ni za kigeni ambazo Mungu hazifurahii, hapo utauona uwivu wa Mungu namna utakavyokuinukia. Alafu hapo tunajua kwamba neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni mwenye rehema, ila unapompatikiza Mungu na vitu vingine, wivu wa Mungu hupaa, alafu analeta adhabu na hasira yake inainuka papo hapo. Amen. Mungu atuhurumie sana na Mungu atusaidie ili kwamba tusiinue wivu wa Mungu. Mungu hainui wivu hovyo hovyo. Mungu unaposikia kwamba wivu wake umeinuka, ina maana kwamba kuna jambo ambalo umekwenda kuliweka kipaumbele kuliko yeye, na yeye hapendi tuwe na miungu mingine. Ndiyo maana neno lake linasema ya kwamba amtegemeaye mwanadamu anafanywaje? Huyo amelaaniwa. Unasikia zile laana zinatoka kwa ile wivu ambayo iko kwenye moyo wa Mungu, ambapo hataki tutumainie vingine vyovyote, hataki tutumikie vingine vyovyote ambavyo viko kinyume na uwezo wake, ambavyo viko kinyume na jina lake. Hapo unasikia laana zinatoka kwako wewe ambaye umevitumikia vingine kinyume cha Mungu mtakatifu. Zile laana zinaambukia kwa wazao wako. Ndiyo maana unatazama Biblia inatuambia kwamba Adamu alikosea. Alipokosea, Bwana akasema katika laana alizozilaani, akasema kufa utakufa. Amen. Alafu tukitazama hapa tunaona namna hizi laana ambazo wazazi wetu wa zamani walizipokea, ambaye ni Adamu na Eva. Sisi tulikuwa bado kuzaliwa, sisi hatukuwepo wakati walikosa, lakini kwa sababu Mungu kamtamkia kwamba ni kufa tu atakufa. Ndio maana sasa unaona sisi tuliokuja nyuma na watakao kuja nyuma yetu na waliokuwa mbele zetu, ile ni lazima inatendeka kwetu. Kufa tunakufa, hata unaweza kuishi miaka 200, ni kufa tu utakufa. Ndio maana hapa unaona uzito na ugumu wa kuenenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Unapoenda nje ya mapenzi ya Mungu, unapotenda yale Mungu hakukuagiza, ujue uko naenda kuamsha laana. Ujue uko unaamusha wivu wa Mungu, na unapopaa ni laana ndizo zinatoka pale, ni adhabu ndizo zinatokea pale. Alafu sisi tuna vivre nini yale ambayo Adamu na Eva waliotenda, alafu Yesu akakuja, lakini ile kufa iko tu pale pale. Yesu ametuokoa ni kweli, lakini ile tamko Mungu alilolitamka kwamba aliyezaliwa na mwanamke kufa tu ni lazima takufa. Kuanzia kwa babu yetu Adamu na Eva hapakukuwa kifo kipindi Mungu alipowajalia kuwa kwenye Edeni, lakini walipokosea basi kifo kikatokea. Ndiyo maana wazazi wanaweza kufanya dhambi, sisi hatushiriki ile laana yake, lakini matokeo ya ile dhambi ya wazazi inatufuata. Hukumu wanahukumiwa wao, lakini matokeo ya ile laana inakuja inakufuata. Ndio maana Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tujue namna ya kutembea vizuri, wapendwa, mbele za Mungu, ili tusiletee laana wa innocent. Amen. Angalia tangu kwa Adamu mpaka sasa watu tunakufa, ni kwa sababu ya ile ambayo walienda kufanya ambayo Bwana alikuwa amewakataza. Amen. Neno la Mungu limetufundisha ya kwamba unapomsujudia shetani, naye anataka asujudiwe. Akikuambia kitu kikifanya, manake wewe unamsujudia shetani mara moja, maana naye anataka asikiwe, aheshimiwe. Ndiyo maana Alimjia Yesu kwa kumjaribu kwamba badili jiwe iwe mkate. Alafu Yesu hakumtii. Yesu akamjibu kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Mungu tunapaswa kuliheshimu na kulitembelea na kulitii na kulitimiza. Hiyo ndiyo maana yake, kwamba wewe unataka nitimize mapenzi yako, nifanye yale ambayo umeniambia, lakini na mimi ninakujibu kama vile neno linatuambia. Ndiyo, mtu anakula mkate, lakini hawezi ishi kwa mkate bila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Unaweza kujipa raha ukakula vyakula vingi, lakini Mungu akisema leo pumzi yako ninaitoa, leo hautalala hapa, na hivyo hivyo kweli utaondoka. Ndio maana Bwana Yesu akamjibu shetani, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate. Hakukataa kwamba hatuwezi kula vyakula, lakini alimwambia hawezi kuishi kwa mkate. Ndio maana unaweza kuwa katika vita. Sisi tulikuwa katika nchi za vita, kuna wakati tulikuwa tunakimbia vita, unamaliza hata 2 jours au 3 jours wala 4 jours, siku 4 3, hujala, hujafanya kitu chochote. Alafu unapokimbia vitani unamaliza siku 3 wala 4 bila kula, unakutana na survive. Amen. Kwa sababu Mungu katamka uwepo, uishi. Ile njaa haiwezi kukuua. Kuna wengine walimaliza hata 5 jours, siku 5, wengine wakamaliza siku 6, 7, lakini hawafi kwa sababu Mungu kasema uishi na tukaishi. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana sasa tunaambiwa kwamba mtu hawezi ishi kwa mkate, kwa kilaji, kwa kinywaji tu, isipokuwa tunaishi kwa sababu Mungu ametamka tuwe tuishi, na ndiyo maana tunaishi. Amen. Alafu neno la Mungu limetuambia ya kwamba tusivisujudie, tusiwasikilize ambao wanaotutoa katika mapenzi ya Mungu. Tusivisikilize vile visauti vya kutudanganya ambavyo vinatufanya tuenende kinyume na mapenzi ya Mungu. Tusivisikilize, maana unapovisikiliza na kuvitembelea na kuvitimizia, hapo unamsujudu nani? Unamwabudu shetani. Mungu atuhurumie sana. Ndiyo maana Bwana ametuambia kwamba usivisujudie wala kuvitumikia. Mtu akikuweka kwenye utumwa wake, anataka umusikilize kila chochote anachokuambia, na anataka ufanye kila chochote anachokuambia ufanye. Hapo unakuwa kama vile mtumwa wake, slave wake. Alafu neno la Mungu linatuambia tusiwe wa slave wa shetani, au tusiwe watumwa wa dhambi. Kwa lugha nyingine, usiwe mtumwa wa dhambi, usiitumikie dhambi. Ndio maana Mungu anapenda wenye dhambi, lakini Mungu anachukia dhambi. Amen. Amen, amen. Amen. Alafu ndiyo maana Yesu wakati alikuja kutuokoa sisi wanadamu kutoka katika utumwa wa shetani, alituokoa sisi wanadamu kutoka katika dhambi, lakini shetani hajaokolewa. Shetani kwa nini yeye hakuokolewa? Jibu unalitunza na wewe. Ndiyo maana sasa hapa tunaambiwa ya kwamba tusipime kutumikia wala tusilogwe kusujudia kitu chochote kile au miungu yoyote ile wala mtu yeyote yule. Maana kuna wengine watu wanajifanya kama vile miungu, au kuna vitu ambavyo mtu anaweza kuweka pale ikawa kama vile ni kamungu kake kakuabudu. Amen. Bwana tusaidie sana. Alafu ule upendo ambao Mungu alimtuma mwanawe mpaka kamtoa ili aje kututafuta sisi atukomboe, ule upendo ambao uliomo katika moyo wa Mungu ndio unafanya wivu wa Mungu sasa kuinuka. Tazama, huyu nimeshamtoa mwanangu ili aweze kumfia na kumwokoa, angalia ameenda tena kusujudia vile ambavyo nimemkataza. Hapo ndipo naona sasa wivu wa Mungu unainuka, na hapo huo wivu unapoinuka hauachani na hasira. Hasira ya Mungu ndipo inapoinuka na kuleta adhabu kwa yule ambaye ameleta miungu ya kigeni au kupatikiza Mungu na vitu vingine au na mambo mengine au na miungu au na vitu vingine. Mungu hapatikizwi na hataki tumpatikize na kitu chochote kile au na mtu yeyote yule. Amen.
Lakini neno lake linasema amebarikiwa yule mtu anayemtumainia Mungu na kumfanya kuwa tegemeo lake, kuwa kinga lake. Amebarikiwa huyo. Lakini amelaaniwa yule anayemtumainia mwanadamu. Amelaaniwa yule anayetumainia mitishamba, anayetumainia akili zake, anayetumainia fahari za ulimwengu. Amelaaniwa. Kumbe tujiepushe na laana hizo. Alafu tunapoangalia neno la Mungu limetuambia hii sasa ndiyo denja kubwa sana. Unaweza kusema mimi ninaamini hivi vitu ambavyo nimevikubali na kuviruhusu moyoni mwangu, hakuna shida. Uko na shida kubwa kwako na kwa wale watakaotoka viunoni mwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mungu atuhurumie sana na Mungu atusaidie wapendwa. Je, unamchukia Mungu au unampenda? Je, unamchukia Mungu au unampenda kwa midomo? Maana neno la Mungu linasema eti wanasema kwamba wananipenda vinywani mwao, lakini mioyoni mwao wako mbali na mapenzi yangu. Tazama sasa, kwa ajili yako wewe mtu mmoja uje ulete laana kwa kizazi cha tatu, aidha cha nne, hata cha nne. Mungu wetu atuhurumie sana wapendwa, na Mungu atutie nguvu. Alafu tabaki unalaumu, angalia Adamu alituletea laana. Sasa wewe ambavyo unavyovifanya, je, haviletei kizazi chako laana ambao hawajazaliwa? Kama vile babu yetu Adamu, zile laana na sisi zilituambukia mpaka leo tunakufa. Lakini damu ya Yesu ikaja kutukomboa. Tunapokufa tunajua kwamba tumelala, siku moja tutaamshwa. Amen. Alafu wewe unayetenda dhambi, wewe unayepatikiza Mungu na mitishamba, wewe unayetumainia Dagoni, wewe unayetumainia pesa zako, masomo yako, unaifanya kama vile Mungu, au kazi yako unaifanya kama vile kamungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba hiyo ni hasara huko naleta kwa kizazi chako. Hiyo ni laana huko naingiza kwa uzao wako. Ati Mungu anawapatiliza wale ambao hawakuhusika katika ile dhambi ambayo baba amefanya au mzazi. Ati Mungu anamlipiza kisasi, anampatiliza mtoto aliyetoka viunoni mwa yule mtu ambaye ameleta miungu na kuipatikiza na kuiweka kipaumbele kuliko Mungu. Unaona hasara, hasara kubwa sana hiyo wapendwa. Kumbe tumuombe Mungu atusaidie ili kwamba tusiweze kupatikiza Mungu na mambo ya ulimwengu. Amen. Amen, amen. Tunasoma katika kitabu cha Danieli sura 5 mstari wake wa 21 hadi 23. Oh no. Hadi 28. Danieli 5:21 hadi 28 inasema, akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu. Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukalowa maji kwa umande wa mbinguni. Hata alipojua ya kuwa Mungu ndiye aliye juu, ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, na ya kuwa humuweka juu yake yeye amtakaye awaye yote. 22. Na wewe mwanawe, e Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona Wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwako na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. 25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. 28. Peresi, ufalme wako umegawanyika nao umepewa Wamedi na Wajemi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Haya ndiyo malipo ya mtu anayejitumainia fikra na akili zake. Haya ndiyo malipo ya mtu anayejiinua juu ya Mungu. Haya ndiyo malipo ambayo yanayompata mtu anayeenda kuchokonoa hasira za Mungu na kuinua wivu wa Mungu. Haya ndiyo malipo na adhabu anayoyapata. Huyu ni mfalme ambaye Nebukadreza. Alafu alipofanya maidoido akasikia kwa kweli hapa naye anawika, akajiona yeye ni mwenye akili na busara kubwa, akamsahau Mungu, akajitumainia kwamba yeye ni mfalme, basi amefika kwenye topu ya maisha na amemalizia, asijue kwamba yuko aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ameshikilia pumzi yake mkononi mwake, akitamka kwamba nakunyang'anya uhai, hauna hata sekunde moja ya kuweza kuishi. Huyu akasahau hilo. Alafu Bwana akamkumbusha mwanaye ambaye ni Belshaza. Bwana Yesu atuhurumie sana. Angalia sasa adhabu ya Mungu kwa mtu anayechokonoa na kuinua wivu wa Mungu. Huyu mtu hupata adhabu iliyo kubwa. Huyu ni mfalme Nebukadreza. Ati kwamba huyu mfalme alipelekwa wapi? Alipelekwa porini akalisha kama ng'ombe. Imagine mfalme mzima, kama vile kwa sasa ni president. Tuangalie presida pamoja na cortege nayomfuata, pamoja na walinzi wanaomfuata wale wa garde corps. Alafu uangalie namna Mungu hatishwi na upresida wala na utawala wowote, maana yeye ndiye anayetoa na ndiye anayenyang'anya. Uangalie presida mzima anatoka nyumbani na wale walinzi wake hawakumzuia kwa sababu ilikuwa ni punishment kutoka kwa Mungu. Akatoka asiende na gari, akatoka asiende na zile punda zinazowapeleka wakuu wa nchi, asiende na avio, lakini akaenda kulisha kwenye pori. Bwana tuhurumie sana. Mungu ni wakutisha wapendwa, tusichezeshe Mungu. Alafu akatoka moja kwa moja, sijui sasa kama walinzi nao walienda kumlinda kule porini. Mungu atuhurumie wapendwa. Alafu watu wanamchezesha Mungu lakini hawamjui namna anavyotisha. Angalia huyu presida akaenda kulisha miaka 7 huko porini. Ati kucha zake zikawa kama vile za ndege, zikawa kama vile za minyama inayoishi porini. Sasa sijui walikuwa wanampelekea chai kama rais. Hiyo haiwezekani, maana iko kwenye mtihani, iko kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu. Alafu ukifikiri neno hili vizuri, uangalie mfalme huyu aliendaendaje kule porini mpaka namaliza hii miaka. Je, hakuna mtu aliyekuwa pale wa kumrudisha? Hakuna mtu aliyekuwa pale wa kukinga basi hata na silaha kwamba no, presida, rais, usiende huko, usielekee huko, maana nchi yako inakutegemea. Adhabu ya Mungu ni kali. Adhabu ya Mungu haina wa kuizuia. Ila kwa sasa Yesu anatutetea.
Yesu anatutetea. Lakini sasa hata kama Yesu anatutetea, Mungu hafurahishwi na mtu anayempatikiza na miungu wala na vitu vilivyo vibovu na vibaya. Amen. Kumbe tujirekebishe, tuepuke na mambo ambayo yanaweza kutufanya kuwa katika hali ya uslevi. Tusitumikie ulimwengu, tusitumikie walimwengu, tusiaminie na kutegemea akili zetu wala vitu tulivyo navyo, ili tusije tukavigeuza kama miungu. Bwana anaweza kukubariki pesa, Bwana anaweza kukubariki kazi nzuri, lakini isiwe kama vile, isiwe ndiyo chanzo chako cha kuanguka. Kuna wengine Bwana aliwapatia kazi, walimuomba kazi, lakini anasema siku ya kuabudu siwezi enda kuabudu, niache kazi. Anakamata ile kazi yake kama vile kamuungu, lakini anasema mimi sina sanamu ambayo ninayoitumikia wala kuiweka hapo ili niweze kuiabudu. Kazi yako naweza kuifanya kama muungu. Mtu wako ambaye unampenda sana anaweza kuwa kama vile muungu mbele za Mungu, mbele za macho ya Mungu. Mungu akakuambia una miungu, una miungu. Kuna wengine wanafanya mapambo yao yanakuwa kama vile miungu. Mambo mengi ambayo yanaweza kukufanya wewe uwe na miungu mingine ambayo umeiweka kipaumbele wewe bila kujua. Lakini angalia katika vile unavyovipenda sana sana, ni nani wa kwanza au ni kipi cha kwanza unachokipenda cha kwanza? Maana Mungu amesema tumpende kwa akili zetu zote. Hapo najua akili zako zinaelekea kwa kazi au kwa pesa au kwa mtu mwingine, ndo unajibaze kwake sana kuliko kujibaze kwa Mungu. Hako ni kamungu. Ondoka mara moja, usije ukaleta laana kwa kizazi chako na kwa maisha yako. Usije ukainua wivu wa Mungu. Maana wivu wa Mungu unapoinuka haurudii bure bila kufanyaje? Bila kuadhibu. Mungu wetu atusamehe sana. Huyu tunaona dhambi namna inavyoambukia kile kizazi ambacho sasa tumeambiwa kwa neno la Mungu kwamba ati Mungu huleta adhabu kwa kizazi cha pili mpaka cha tatu, cha aidha cha nne. Alafu huyu Belshaza ni mtoto wa huyu Nebukadreza, naye alipotawala vivyo hivyo akaleta vyombo vya Mungu kwa wake zake, kwa marafiki zake, kwa wale mashushushu zake, akaonyesha kwamba kabisa yeye ni mtu wa honivo. Lakini Mungu ambaye hatishwi na vyeo, Mungu hatishwi na namna tunavyotishiana huku ulimwenguni, akamshusha chini, akamwambia haukuona punishment ambayo niliweza kupunish baba yako. Sasa wewe na wewe unalamba yale yale majungu ambayo babayo aliyo yalamba, kwa sababu ya kufanyaje? Kujionyesha kwamba yeye anaweza yote, akasahau kwamba yuko anayeshikilia pumzi yake. Amen. Mungu atuhurumie wapendwa. Alafu Belshaza naye eti mkono ukaandika pale kwenye ukuta, mene mene pekeli tekeli na peresi, kwamba ufalme wako umenyang'anywa, umepewa wengine, umepewa Waajemi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hakika Mungu wetu anatisha, na Mungu wetu hakika anatisha kuliko vyote tunavyoviona kwa ulimwengu vinavyotisha. Ati ule ufalme wako umepimwa, umekutaniwa, wewe una ubabe. Yani unajiaminia masomo yako, pesa zako, ujuzi wako, yani ulishamuona Mungu na msaboto, unamuweka Mungu nyuma. Ati Mungu sasa kaona hayo. Mungu ni mvumilivu, kuna mengine tunayatenda Mungu anakuangalia, lakini anaposikia sasa ile hasira na paa, anapoona namna haujitambui, maana Mungu anataka mtu wa kujitambua, alafu nachukua hatua ya kuomba rehema. Tukiangalia mwana mpotevu wakati alikosea akatapanya mali zake zote, alafu alipojitambua akasema hakika sistahili hata kuitwa mwana wa baba. Unasikia hayo majuto, sistahili kuitwa mwanao tena, lakini naomba unifanye umoja katika watumishi wako. Alijutia ile dhambi, alijitambua kwamba kwa nini mimi niko naendelea na kusafa hivi, niko naendelea na kusufurire namna hii, kwa nini niko naendelea na kuteseka hivi? Akagundua lile kosa lake, akagundua ile dhambi yake, ndiyo akapiga hatua, akasema Kwa sababu ya namna nilivyotapanya mali ya baba, sistahili hata kuitwa mwana wa baba. Lakini ijapokuwa nimefanya hii dhambi, ijapokuwa nimetapanya mali ambazo nimemuomba baba, yanibidi nikarudi nikamuinamie baba. Hizi ndizo roho Bwana nazozitaka, roho za kujitambua kwamba hakika haya ninayoyafanya ni machafuko, ni machukizo. Angalia, nimetumainia fikra zangu, nimetumainia marafiki zangu, nimetegemea nchi yangu, nimetumainia akili zangu, masomo yangu na vinginevyo, na utawala wangu na utajiri wangu, lakini hii haifai mbele za Mwenyezi Mungu. Unapojitambua na kushika hatua ya kumuomba Mungu msamaha na kuanguka mbele ya kiti cha rehema, maana Mungu anakaa kwenye kiti cha rehema. Hapo Mungu analeta msamaha. Mungu huchukizwa na moyo wa ambao ni mgumu na mzito. Alafu unaona nimefanya haya mabaya, unapuuzia, unapuuzia. Ujue uko na fukia kwenye vitakuya kufufukia, vitakuletea laana, na wanao kutoka kwenye kiuno chako watapata zile balaa. Kumbe Mungu atusaidie ili kwamba tujirekebishe, tusiweze kuenenda vibaya, na huku neno la Mungu linatushauri usiku na mchana. Belshaza ufalme wake eti ukapimwa au kuenea, maana kulikuwa viburi hapo na vitu vya kujiinua, akaleta mpaka na vyombo vya nyumba ya Mungu. Akamsabote Mungu na kumdharau na kudharaulisha vitu vyake. Wao unayedharau Mungu na kudharaulisha watu wake na vitu vyake na vyombo vyake, hakika hautasalimika usipotubu na kurekebisha. Amen. Alafu akavileta vile vyombo wakavinywea. Wivu wa Mungu ukainuka, hasira ya Mungu ikapaa juu ikainuka, maana hasira ya Mungu inawaka kama moto. Alafu Mungu akasema kwa sababu umefanya hivi, hasira ya Mungu ilipoinuka, ati maandiko yaka, maana Mungu haletage eti ubishi na mwanadamu, ni mkono tu pafu, mwanadamu akakosa usingizi na amani, mpaka alitulia. Danieli anakuja kutafsiria yale maandiko, akamfasiria kwamba ukubwa wako, ufalme wako umepimwa wala haukuenea kwenye mizani. Sasa umechukuliwa ukubwa, ufalme wako, yani utawala wako umechukuliwa na kunyang'anywa, na wamepewa Wamedi na Wajemi. Mungu atuhurumie sana. Wewe uko unanisikia, wewe uko unanitazama, roho yako hakuna mahali nakuambia kwamba kweli na mimi huwa natumainia sana hiki kuliko Mungu. Ukisikia tu hivyo usibishe wala usijivuruge, omba Mungu msamaha, yuko kwenye kiti cha msamaha na uache. Maana alisema atakayeungama na kutubu dhambi zake na aache, huyo atasamehewa. Ukifanya ushupavu, kwa heri. Ukifanya moyo mgumu, kwa heri. Ujue tu jehanamu itakumeza mara moja. Amen. Mungu atusaidie sana. Amen, amen. Tunamalizia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 21 hadi 23. Neno la Mungu linasema, hatimaye wakaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benyamini, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, akayafanya mapenzi yangu yote. Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Amen. Tunaangalia, tumalizie katika kitabu cha Yakobo 4:4-5 na tutafika kwa mstari wa 9. 5:4 inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia Hujifanya kuwa adui wa Mungu. 5. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. 7. Basi mtiini Mungu mkampinge, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. 8. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. 9. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Bwana tusaidie sana. Hapa tumeangalia namna neno la Mungu limetufundisha na kutuambia ya kwamba hamujui namna Roho Mtakatifu anavyokuwa na kiasi kikubwa cha kutusikilia wivu tunapojigaragaza kwenye matope ya dhambi. Roho wa Mungu kumbe naye ana wivu. Yes, huwa anatusikilia wivu tunapojielekeza katika mambo mabaya. Eti neno la Mungu limetuambia ya kwamba ni kiwango kikubwa sana ambacho Roho wa Mungu huwa anatusikilia wivu sisi ambao tumeamini, tumeokoka, tumejitoa kwa Bwana Yesu. Tunaporudi katika dhambi, tunapofanya yaliyo machafuko na machukizo, eti je, mnajua kiwango gani, kiasi gani kilicho kikubwa ambacho Roho wa Mungu anatusikiliaga wivu? Bwana tuhurumie sana na Bwana tusaidie hakika. Kumbe mwana wa Mungu usitende dhambi, usivisujudie vile ambavyo ulikuwa unavisujudia, usiviweke tena mbele vile ambavyo ulikuwa unaviweka mbele na kuviinua maishani mwako. Muinue Mungu, muweke Mungu namba moja kwa mambo yako yote, muweke Mungu namba moja, ili kwamba usimhuzunishe Roho Mtakatifu, ili kwamba Bwana tufurahie, ili kwamba tusimchoshe Roho wa Mungu kwa kumhuzunisha, kwa kumtia wivu, lakini tumfanye atabasamu, aweze kuchangamuka na kutufurahia tunapotenda mema na kuyaacha mabaya. Amen. Neno la Mungu limetufundisha na kutuambia ya kwamba hamjui kwamba mnapokuwa rafiki wa dunia mumejibadili kuwa adui wa Mungu. Sasa ukiwa adui wa Mungu, hapo unaenda kuinua adhabu na wivu wa Mungu kuinuka. Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kutenda yaliyo mema machoni pa Bwana, ili kwamba tuokoe vizazi vyetu, ili kwamba tuokoe taifa zetu, ili kwamba tuokoe walio wetu, ili kwamba tuweze kuokoa taifa la Mungu. Mungu atusaidie na Mungu atusaidie kweli kweli, kwa maana tunapoenenda katika hali ya kujifurahisha, tujue kwamba tumekuwa tayari adui za Mwenyezi Mungu. Lakini tunapoyatenda yale ambayo Mungu anataka tuyatende, tunakuwa sasa rafiki za Mungu. Lakini hapo unapokuwa rafiki wa Mungu, jua mara moja umekuwa sasa enemy, umekuwa enemy wa ulimwengu, na utapata shida, utapata mateso, lakini kwa sababu umemtumainia Mungu ambaye ana uweza wote, naamini hapo hautakuwa na hofu, maana Mungu ndiye anayekuwa na neno la mwisho kwa maisha ya mwanadamu. Shetani anaweza kusema kwamba hautavuka mwezi huu, lakini Mungu akisema uishi, unaishi kweli kweli. Ila Mungu akisema hautavuka hapa kwa huu mwezi au kwa huu mwaka au kwa hii siku, shetani hata unaweza kumservire namna gani, hata unaweza kwenda kwa mitishamba na kukunywesha madawa ya kila namna na kujilinda na mbwa na silaha na mashetani wa kuzunguke, ule muda ukifika, Mungu alisema utaondoka tu. Alafu sasa hapa tunajua kwamba Mungu ndiye anayekuwa na neno la mwisho. Tumtii na tumwabudu bila kumpandikiza na vitu vyovyote vile. Basi Mungu atuhurumie na Mungu atusaidie ili kwamba tusimchanganye Mungu na mambo ya ulimwengu. Tumwache Mungu awe kipaumbele kwa maisha yetu, na hapo tutakuwa tuko tunaokoa nafsi zetu Na waliozaliwa nasi tutakuwa tuko tunawaokoa. Basi Mungu atusaidie na kutubariki kwa neno hili, ili tuweze kulishika na kulitembelea, na siku moja tutapata matunda yake kwa ufalme wa Mungu. Mungu atubariki na Mungu atujalie neema ya kuzingatia neno lake na kulitembelea. Bwana tusaidie. Shalom, shalom.